Tunapitia vichwa vya kurasa za magazeti leo ikiwa ni Agasti 20, 2024. Hii ni SYV TV Online kutokea Mbeya, Tanzania. Mimi ni Jackson Agostino, naanza na gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lenyewe la hoji watu wahoji wabakaji wawili wako wapi? Jana wanne kati ya sita wamefikishwa mahakamani Dodoma, wakati kuondolewa kwa RPC Dodoma bado kwa baki gumzo. Ukurasa wa pili kuna taarifa hiyo. Wakati iko taarifa inayosema Dkt. Mpango azuia ujenzi pembezoni mwa viwanda. BBT Chingali yapata kiwanda cha kusindika zabibu. Ukurasa wa pili kuna taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wakati Dkt. Samia akabidhiwa eneo la ujenzi makumbusho ya urithi Afrika. Ukurasa wa mbele kabisa una taarifa hiyo kwa undani zaidi. Yanga yaipeleka Vitalo kwa Mkapa. Taarifa hiyo ni kubwa zaidi katika gazeti hili. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Pambazuko, lenyewe linaandika Lissu aweka masharti kujiunga CCM. Mchungaji Msigwa atumika kwenye kandarasi ya kumng'oa Chadema. Kumekucha. Wakati huo kuna taarifa inayosema katiba ya jamhuri mtego kwa muungano. Hii ni kauli ya Othman, ipo katika ukurasa wa 10 mwa gazeti hili. Maono falsafa za Rais Samia sasa kitanzini, ukurasa wa mbele kabisa wa 4 kuna taarifa hiyo. Naibu Rais wa Kenya mwiba serikali ya Ruto, gazeti hili lina taarifa hiyo katika ukurasa wa 21. Na achana na gazeti hilo na kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Taarifa kubwa ni binti kubakwa, mjadala mzito, kauli ya RPC Maria. Sasa ni kwamba ni baada ya kudai vijana waliofanya unyama huo hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, huku akidai dada aliyebakwa alikuwa kahaba. Kauli ya Mponza IGP Wambura amng'oa arudishwa makao makuu Dodoma. Wakati waziri Gwajima afunguka, wanaharakati waja juu waibuka na maswali lukuki kutokana na tukio hilo pamoja na kauli tata. Ukurasa wa 4 kuna taarifa hiyo kwa undani zaidi. Makamu wa rais aweka jiwe la msingi kiwanda cha kusindika zabibu. Ukurasa wa 3 kuna taarifa hiyo. TANESCO yafanikiwa kuwekeza wateja 84% maboresho mfumo wa ruku. Ukurasa wa 2 kuna taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wakati gazeti la Mwanahabari, gazeti bora lenyewe laandika Tanzania mwenyeji mkutano wa mafuta na gesi kufanyika Machi 5 hadi 7, 2025 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale jijini Dar es Salaam. Doto Biteko ashiriki kikao cha maandalizi yake ni wa maonesho ya 11 ya petroli. Ukurasa wa 3 kuna taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wakati Dkt. Mpango asisitiza kasi uchimbaji wa visima, kuna taarifa hiyo kwa undani katika gazeti la Mwanahabari. Na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii laandika sakata binti aliyebakwa sasa lachukua sura mpya. Kamanda aliyedai alijiuza atumbuliwa, watuhumiwa wapandishwa kizimbani kwa siri. Gazeti lina taarifa hiyo kwa undani zaidi. Waziri aomba benki kuunga mkono CRDB kukopesha wachimbaji. Gazeti hilo lina taarifa kwa undani zaidi. Moi akili ongezeko tatizo nyonga magoti. Ukurasa wa 2 kuna taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wakati nakamata gazeti la Mwananchi Tanzania laandika wanne waliotumwa na afande walivyotinga kizimbani. Wasomewa mashtaka mawili ya kubaka na kundi la kulawiti. Wamo wawili ambao ni askari wa JWTZ na magereza. Kauli kuhusu binti kujiuza ya mng'oa RPC Maria Dodoma. Wananchi wahoji alipo afande. Ukurasa wa mbele, ukurasa wa 4 una taarifa hiyo. Wakati Taboa watangaza mikakati kupoza maumivu ya SGR, gazeti na taarifa hiyo kwa undani zaidi. Agizo la Samia latekelezwa, mtoto Ebeneza amshukuru. Gazeti lina taarifa hiyo katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa za mbele za magazeti leo, ikiwa ni Agasti 20 mwaka 2024. Mimi ni Jackson Agustino kutokea hapa Chunya, Mbeya, Tanzania. Hii ni SYV TV Online. Usisite kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Facebook, Twitter pamoja na Instagram tunapatikana kama SYV TV. Lakini pia unaweza ukanifuata katika ukurasa wangu binafsi ule wa Jackson Agustino kule Facebook pamoja na X. Lakini unaweza ukanifuata kule Instagram kama Jackson_Agostino ukapata kile ambacho ni bora zaidi.